Yes, of course, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Tade Cosmas. Bwana, klabu ya Young Africans Sports Club leo wanataraji kuweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Manispaa Kinondoni KMC Complex. Huko pia itashuhudiwa pia watakuwa wanatazama na mechi ya ligi kuu NBC ambapo Yanga atakuwa anacheza dhidi ya Namungo majira ya saa 3 kamili za usiku. Tayari Stephane Aziz Ki jana amekwisha piga picha za utambulisho na kila kitu kimekwisha kamilika, na leo majira ya saa 10 atatambulishwa. Ikumbukwe kwamba Stephane Aziz Ki aliwahi pia kupita Young Africans, Yanga wakamuuza wakampeleka Wydad, Wydad akatoka pale akajiunga na klabu ya Al Ittihad ya pale Libya, na baada ya hapo ametoka katika klabu ya Al Ittihad amerejea tena ndani ya Young Africans. Yanga wamemnunua Stephane Aziz Ki kutoka Al Ittihad ya Libya na amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Young Africans Sports Club. Yanga wameandaa hafla hiyo ya kuweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki katika uwanja wa Manispaa Kinondoni pale KMC Complex, na taratibu zote zinaendelea vizuri zaidi. Rasmi Stephane Aziz Ki anatambulishwa leo pale KMC Complex. Bwana, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Tadei Cosmas. Endelea kuitegea sikio na kuifuatilia Imbanasi Radio na Tanganyika Radio.